Gangilonga, jiwe linaloongea, linalozungumza. Ngoja tusafiri hadi huko nyanda za juu kusini, Iringa, Tanzania, mkoa wa kihistoria uliobeba historia nyingi zenye maajabu yake ya kipekee. Na leo wacha tuligusie kwa kidogo tu jiwe maarufu la kihistoria liitwalo Gangilonga. Unapokuwa mjini Iringa, lazima utasikia habari za kuhusu jiwe kubwa maarufu la kihistoria Gangilonga linalopatikana katika kitongoji cha Gangilonga mjini Iringa. Wenyeji wa kitongoji hiko wenyewe waliamini kuwa jiwe hilo lilikuwa na uwezo wa kuzungumza, na hapo ndipo ilikuja tafsiri halisi ya jina lililopewa jiwe hilo kwa lugha ya Kihehe iitwayo Gangi, yaani ikiwa na maana ya jiwe, na Longa ikiwa na maana ya ongea ama zungumza, na kufanya maana halisi ya jiwe hilo kuwa jiwe linalozungumza, yaani Gangilonga. Lakini pia inaaminika kuwa katika jiwe hilo chifu wa zamani wa kabila la Kihehe marehemu Mzee Munyigumba alikuwa akizungumza na mizimu iliyopo ndani ya jiwe hilo, ikimta mambo mengi yaliyomsaidia kuimarisha utawala wake. Na hata baada ya kufa Mzee Munyigumba, mwanaye aliyerithi utawala wake Mtwa Mkwawa aliendeleza utamaduni wa kutumia jiwe hilo kwa tafsiri ya mambo ya mbele, kitu kilichomsaidia kushinda baadhi ya vita, hata ikiwemo ile vita dhidi ya Wajerumani na makabila mengine katika enzi za utawala wake. Hivyo ndivyo inavyoaminika, labda wazee waliopo wa Kihehe wanaweza thibitisha hayo. Na unapokuwa juu kabisa ya jiwe hili unapata fursa ya kuona vizuri mandhari ya kitu kinachowavutia watalii mbalimbali ndani na nje ya nchi kutembelea kitongoji hicho cha Gangilonga. Hilo ndilo jiwe linalozungumza, yani Gangilonga. Mwandishi wa makala hii fupi unaweza kumuita kwa kifupi tu kama Oscar. Mfuate katika mitandao ya Instagram @oscar_utaliitz. Na msomaji wa makala hii ulikuwa nami Aucland Mudu, sauti nzito yenye ujazo wake. Nifuatie Instagram @auclandmudu_.